Hakuna mahali katika Biblia Mungu ameruhusu mtu anajiita évêque ama anajiita pasteur ama anajiita prêtre kutukana viongozi wa nchi. Haiko mosala moko ya motumbi mbeka. Kazi moja ya kuhani, ya évêque, ni kuombea serikali, na katika Biblia nitakuja kuwapa mafundisho haya. Mafundisho nitawapa, mtaona hata kama uko nabii sawa Mulindwa Jules, Mungu akinionyesha makosa ya gouverneur, akinionyesha dhambi ya président de la République, sina droit ya kwenda kumwétaler ku radio ama ku média yoyote, jamais. Mungu atakupiga kama uko mtu wake. Lakini jua batu ni baza basali ya Satana, il faut basemer désordre na mboka. Ndio maana anaweza enda kutukana tukana président, anaweza enda kutukana tukana président honoraire, anaweza tukana ba autorité. Jamais éveil. Unaenda danganya batu asini ma éveil kama patriotique. Éveil gani? Kuéveiller batu ni kubainciter à la haine, ni kubainciter ma trouble. Nani alikwambia we pasteur ndio unaweza condamner autorité? Hakuna fasi ulitumwa. Selon la Bible, ukiangalia Romains 13, ukienda uangalie 1 Timothée chapitre 2, anza uangalie mission yako we una soi-disant évêque ama pasteur. Niliwaambia ukiona dini yoyote kwenye kuko pasteur ama prêtre iko anafanya bras de fer na gouvernement, anza jua aza mosali ya Satana, envoyé du diable, bila kumanche mamo, aza envoyé du diable. Njo nimetaka kuwaambia ndugu zangu, musidanganywe wala kuchezewa.